Sababisha sisi wote tu hapa usiku huu leo. DJ, mkaribishe Mr. Laban. Sijasikia vigelegele bado, sijasikia vigelegele bado. Ongezeni vigelegele, ongezeni vigelegele. Makofi mazuri sana kwa Laban jamani, makofi mazuri, vigelegele kwake. Laban, umetisha.
Asante sana.
Kwanza umependeza sana.
Nashukuru MC.
Jamani, kama amependeza kuliko wote huko ndani, tumpigie makofi na vigelegele. Makofi mazuri sana. Chief, unajisikiaje kwanza leo?
Leo na furaha sana sana sababu kuhusu
Kweli eh? Kwa nini una furaha?
kufunga ndoa leo.
Makofi yake mazuri ambapo amefunga ndoa leo kwa mara ya kwanza kabisa. Makofi mazuri sana kwake baba. Sasa mzee, umekuja peke yako. Mke wako yuko wapi?
Unajua Lawrence, leo ni siku yangu ya ndoa.
Yes.
Nimekuja hapa kwenye sherehe lakini nikasema hii tafrija lazima niangalie mazingira kama yako vizuri kabla mke wangu hajaingia.
Umetisha, makofi mazuri. Haya, ruksa, angalia. Tembea, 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 tembea. Kagua, kagua, kagua. Vigelegele vyake viko wapi jamani? Vigelegele vyake viko wapi? Umeonaje mazingira?
Yes, mazingira ni mazuri sana, yanaruhusu mtu aje kuja, lakini
Bwana harusi, unanisikia?
naam, nakusikia vizuri.
Nina ripoti kutoka mahali alipo mke wako. Hebu msalimie.
Flora, mambo vipi?
Poa hani, salama.
Salama. Mahali hapa pako vizuri, unaweza ukaja na kukaribisha.
Nimekumisi, mbona umeniacha mbali?
Muda huu ni muda wako mwafaka.
Asante.
Makofi yao mazuri yako wapi watu hawa jamani? 1, 2, 3, 4. Yeah. Wakina mama pigeni vigelegele, pigeni vigelegele. Yeah. Sasa msogeze mke wako mbele hapo. Msogeze mke wako mbele. Nataka Laban afanye commitment kwa mke wake. Baada hapo wife atafanya vivyo hivyo. Karibu sana.
Mke wangu Flora Martin Mwano, naahidi nitakulinda, nitakutunza na nitakuendelea kukupenda kama ninavyopenda sasa hivi.
Makofi mazuri kwake. Kwa wapi jamani? Makofi mazuri sana kwake. Wow. Haya, mpe sasa Flora na yeye atuambie. Mwambie chochote mume wako.
Mume wangu mpenzi Laban Watson Mwalugaja, ninaahidi nitakutii na nitatimiza majukumu yangu kama mke siku zote za maisha yetu.
Aha. Aha. Makofi mazuri sana. Wapi makofi mazuri kwako jamani? Wapi vigelegele vyake jamani? Pigeni vigelegele, pigeni vigelegele. Aha. Aha.
Nalo, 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 nalo. Ose tuli babuki, ose tuli babu, tubogera mu damu lya Yesu.
Usme. Aha.
Nalo, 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 nalo.
Basi basi. Kwa heshima kubwa sana hivi sasa naomba ni wakaribishe wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania. Nipatie TBC on the stage, DJ tafadhali. Karibuni sana. Sasa Stress ni nyingi kazini, yani msijishi. Kabla mjatoa zawadi, mtacheza nyimbo 5 hapa. Wapigie DJ. Aha. Aha. Wapi vigelegele vyake? Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Sijasikia vigelegele bado. Hey. Wote wote wote. Kanyageni sasa, kanyageni.
Kanyaga kama fisi anagoya snitchi akulisha kulish kwa mpepe kanyaga wazee wa shobo kudandia kanyaga kwa kukomba mabia. Nasema ukichukua simu ya jibu na mziki unazimwa, usinishike nimelewa, Juma Jangala nimelewa, usiniguse nimelewa, nawashawasha nimelewa, machizi boti we wanangu nafikiria mwanenu niache pombe weka.
DJ. Ngoja waripoti kwanza. Haya, ripotini. Ha?
Yes, leo hii pigo kubwa kwenye kambi ya Ukapera shirika la utangazaji Tanzania, ambapo wachezaji wake wawili nguli Laban na Flora Mama Kipolo leo wamepasha pasha pasha na kufunga ndoa ya maisha ambayo wao wameoana na kuwa kitu kimoja katika maisha yao yote hapa duniani. Taarifa zaidi anasimulia Gabriel Zakaria.
Geukia kule. Makofi na vigelegele kwake.
Na katika tukio hilo ambalo limelishuhudia likifanyika katika ukumbi wa hapa Landmark katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, idadi ya wageni ni wengi waliojitokeza katika ukumbi huu, na wengi wakiwa wanahoji kwamba kulikoni, wengi wakawa wanahoji kwamba nani waliosababisha haya yote kuweza kutokea na ni kwa nini watu wengi wamejikuta wamekusanyika katika ukumbi huu. Mengi zaidi na Agnes Mbapo.
Makofi kwa Agnes.
Shukrani sana Gabriel Zakaria. Kama mnavyowaona maharusi wetu wamependeza, hawajapendeza? Ni Flora Mwano na Laban. Leo hii wamefunga pingu za maisha na kuachana na ukapera. Tuungane na Grace Kingalame kwa taarifa.
Wapi kwa Grace?
Habari za usiku mtazamaji wa TBC1, naomba radhi, sauti yangu leo haiko sawa sawa. Msomaji wako ni Grace Kingalame, na miongoni mwa ambayo tunayo usiku wa leo, Laban ameamua kuachana na ukapera na kuungana katika ndoa ya maisha na Flora Mwano. Kwa taarifa kamili tuungane na Asha Haji.
Wapi makofi mazuri kwake?
Na shukrani sana Grace Kingalame, nimekupata vilivyo. Watazamaji, kama mnavyoona hapa, habari kubwa ni Laban pamoja na Flora Mwano, na tunawakaribisha katika chama kubwa. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mtangazaji wetu Elizabeth Mramba.
Cheupe cheupe.
Asante sana Asha Haji, hakika nimepata kigugumizi kwa sababu wamependeza sana. Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Yaani nimepata kigugumizi hata nimekosa cha kusema. Nikupeleke moja kwa moja kwa mwenzangu Anna Mwasioke.
Wapi makofi na vigelegele kwake?
Na mtazamaji wa TBC1, kama unavyoona ukumbi umependeza, tumesheheni na shirika la utangazaji Tanzania TBC limepiga kambi hapa kukuletea matangazo haya mubashara. Mimi ni Anna Mwasioke wa TBC.
Asante sana Anna Mwasioke. Habari za usiku watazamaji wetu na wasikilizaji wetu. Hii ndio TBC, mambo yetu makubwa. Hongereni sana Laban na Flora. Kwako Flora.
Na asante sana Shida Masamba.
Makofi mazuri.
Kama ilivyo ada, popote pale shughuli lazima iwe na watu, na watu waliopo hapa ni kutoka TBC Ukweli na
Uhakika.
Naam, kuanzia hii leo ni Flora Mwalugaja.
Makofi na vigelegele.
Chini. Naomba tumuombee. Naomba tumuombee. Tuongoze kwenye maombi. Dada, tuongoze kwenye maombi. Tuongoze kwenye maombi. Amen. Sema nitaoa.
Nitaoa.
Makofi mazuri kwake. Makofi mazuri kwake. Asante. Mtafute dada unayetamani, ikiwezekana, ikimpendeza Mungu, awe the next baada ya wewe, mkabidhi hilo ua unayetamani kutoka moyoni. Yeyote unamchagua tu.